Tulianza, Mungu anaendelea kuonekana nasi, Mungu anaendelea kutuhudumia, anaendelea kutuzungumzia. Tunasema shukrani zimrudilie. Amen, amen. Mimi naendelea kushukuru watumishi wa Mungu kuanzia kwa Reverend Pastor kiongozi na watumishi wote, na wewe mwenyewe uko unajitahidi kufika. Uzito iko mingi sana ndani ya hii seminaire. Amen. Lakini wewe mwenyewe uko unashinda uzito. Biblia inasema hakuna mwenye alikuja kwa Mungu kama hakuitwa. Amen. Wewe umeitwa, ndio maana umefanikiwa kuamka, unashinda usingizi na unafika, ni sababu umeitwa na Mungu. Haleluya. Amen, amen. Basi tutasoma neno la Mungu kwenye kitabu ya Wakorinto wa pili sura yake ya 5 na mstari wa 17. Wakorinto wa pili sura ya 5 mstari wa 17. Tunasimamaga kusoma neno la Mungu. Biblia inasema, hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya. Ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. Amen. Amen. Leo niko na kichwa ya neno inasema, jana yako haina kesho. Haleluya. Jana yako haina kesho. Biblia iko nasema mtu mwenyewe ameokoka, yani amekuwa kiumbe kipya. Kuna msomi mmoja alikuwa anajua sana, wakati Yesu yuko anaongelea mambo ya kuzaliwa mara ya pili, ule mtu anaitwa Nikodemo, Biblia inasema akamwendea Yesu usiku. Anasema, mzee, aetu mie baba mzima sawa mie hapa nizaliwe mara ya pili, itakuwa namna gani kwamba nirudie kwenye tumbo ya mama alafu tena nizaliwe? Haleluya. Ndio Yesu akawa anamfundisha, anasema hapana, ile kuzaliwa ya mara ya pili haiko kuzaliwa ya mwili, ni kuzaliwa ya roho, ni kubadilika, ni kubadilisha mwenendo. Haleluya. Haleluya. Na watu wengi wamezaliwa mara ya pili, watu wengi wameokoka, lakini wanaishi kama vile wangali jana, wanaishi saa vile hawajaokoka, wanaishi saa gisi walikuwa tu kudunia. Haleluya. Unaishi kama vile ulikuwa jana, wakati wewe sio kiumbe zamani. Hautakiwi kuishi kama wa zamani, sababu wewe sio wa zamani tena. Maneno yako yote ya zamani inapashwa ipite, mambo yako yote ya zamani lazima ipite, matendo yako ya zamani lazima ibakie ya zamani. Na sababu wewe ni mpya, sababu umeokoka, lazima maisha yako, kila kitu ya maisha yako lazima kiwe kipya. Haleluya. Haleluya. Sasa tukiangaliaga dunia ya leo inakuwa, ukiona, ukitafuta tofauti kati ya wasioamini na walioamini, yani inakosekanaga. Ukiangalia matendo ya wasioamini na matendo ya wenye wanajiita Wakristo, watu wa kiroho, hauonage tofauti. Ukiwaangalia huku mjini vyenye viko nafanya, kama mtenda dhambi mwenye hajaokoka, kama ni mlevi, na Mkristo naye utaona iko na kunywa pombe. Kama mtenda dhambi utaona ni mshirati, Mkristo naye utamuona vile vile. Yani unaona confusion. Ndio maana Frère Patricia Kaimba anasema nilitafuta dunia nikaikuta kanisani, na kanisa nikaikuta duniani. Ni confusion. Lazima kama umeokoka, matendo yako ya leo isiwe ya jana. Maisha yako ya leo tuone tofauti kati ya wewe wa jana na wewe wa leo. Sema amina. Sema amen ya bien. Mimi nataka niseme mambo kadhaa ambayo inaonyesha kwamba jana ya mtu haina kesho. Amen, amen. Kitu cha kwanza ni kwamba mwenye ameokoka, Biblia inasema kwamba ni kiumbe kipya. Kiumbe kipya. Kiumbe kipya ni kama vile mtoto mwenye amezaliwa leo. Ni kama mtoto mwenye amezaliwa. Kwanza ukigusa mwili yake, utaona ni mwili ambayo iko laini, iko teketeke. Ni mwili ambayo haina masikatrice. Ni mwili ambayo yani haijaguswa guswa sana. Mwili ambayo bado yani Unagusa unasema hii ni mwili ya bebe. Haleluya. Sasa hapa niko naongelea kiroho, siongelee tu mambo ya kimwili. Kiumbe kipya ni mtu mwenyewe ashakufa na ashafufuka na Yesu Kristo. Mtu mwenye ashakufa, niko nasema kwamba matendo ya zamani lazima ikufe. Maisha ya zamani lazima ikufe. Mtu wa zamani lazima akufe. Tabia za zamani lazima zikufe, lazima zipotee. Kiumbe kipya unapaswa kuwa mpya. Mimi nataka uliza wewe mama mwenye uko hapa umeokoka, mume wako tukimuuliza atakushuhudia kwamba umeokoka kweli kweli. Wewe mwanaume mwenye uko hapa, mke wako atakushuhudia kweli kama umeokoka? Haleluya. Sababu Yesu kunaambia wanafunzi wake, anasema muwe wajanja, muwe warevu, sababu watu wamevaa ngozi ya kondoo lakini ndani ni imbwa mwitu. Bwana sifiwe sana. Haleluya. Mimi nataka nikuambie wewe mwenye uko unakuja kanisani kila siku, wewe mwenye tunajua kwamba umeokoka, hakikisha kwamba umekuwa kiumbe kipya. Acha unafiki. Sema, ambia jirani yako acha hipokrisi. Mwangalie jirani mwambie acha unafiki. Unaweza kutuambia kwamba umeokoka lakini hawezi kudanganya Mungu. Unaweza kutudanganya lakini hawezi kujidanganya wewe mwenyewe. Unajijua wewe mwenyewe. Lakini asubuhi ya leo mimi nimesimama hapa tu kukuambia kuwa kiumbe kipya. Bwana sifiwe sana. Biblia iko nasema hivi, inasema kila siku asubuhi fadhili za Bwana na rehema za Bwana zinafanyika kuwa upya ndani ya maisha ya mwanadamu. Haleluya. Ina maana Mungu saa hii wakati iko anatuangalia, mambo yenye tulifanya jana, mabaya yenye tulifanya jana, Mungu ameyasahau. Saa hii kuna neema mpya. Saa hii kuna fadhili mpya. Ina maana Mungu naye kila siku anakuwa anajifanya mpya, anakuwa anajirenouveler. Sasa mimi na wewe ambao tuko wanadamu, tunapaswa pia kila siku tuwe wapya. Haleluya. Haleluya. Kule Kenya kuna terme moja watu wanazoea kusema, anasema leo tena nimeokoka. Amen. Ina maana yeye anajionaka kwamba inawezekana jana aliharibika, inawezekana jana alitembea vibaya, inawezekana jana hakukuwa kabisa, kuna vitu ashajitambua kwamba hivi sikuage sawa, leo nimejielewa, ngoja tena niokoke kwa hii point. Ile ndio mtu mwenye amezaliwa upya, mtu mwenye ni kiumbe kipya. Ni lazima kila siku ya maisha yako, yani tuone mabadiliko, tuone kwamba unatoka kwenye hali fulani ya mbaya unaendelea kuwa mzuri, tuone unatoka kwenye madhaifu unaendelea kuwa mtu wa nguvu. Usibakie yule yule. Kama jana ulikuwa unafanya vitu, yani leo tuone kwamba uko na viacha taratibu, uko unatoka kwenye ile madhaifu yako, tunaona mabadiliko, sababu kila siku kama Mungu anakuwa na rehema mpya na neema mpya, ni lazima na wewe pia mtu uwe na tabia mpya, sababu wewe sio kiumbe cha zamani, wewe ni kiumbe kipya. Bwana asifiwe sana. Mungu atusaidie kabisa kila siku, na hii ikuwe ombi lako wakati unaamka, mwambie Mungu nifanye tena mpya leo. Haleluya. Mabaya, madhaifu yangu ya jana nisiyaishi leo, nifanye mpya. Maneno yangu ya mbaya ya zamani nisiyaongee tena, leo nifanye mpya. Unaweza kuinua mkono wako, sema Mungu, kila siku nifanye kuwa kiumbe kipya. Sema hii maombi serious, sema Mungu nifanye kila siku kuwa kiumbe kipya. Amen. Haleluya. Biblia inasema kilichozaliwa kwa roho ni roho. Amen. Lazima uwe mtu wa roho. Bwana Yesu asifiwe sana. Kitu cha pili tuko naongelea kusema kwamba jana yako haina kesho. Passé yako haina future. Amen, amen. Ni kwamba wewe una moyo mpya. Sema niko na moyo mpya. Haleluya. Mtu mwenye ameokoka hakuwage na moyo ya zamani. Mtu mwenye ameokoka lazima awe na moyo mpya. Ngoja nisome mstari kwenye kitabu ya Ezekieli sura yake ya 36 na mstari wa 29. Ezekiel 36 verset 26. Inasema, nami nitawapa ninyi moyo mpya, nami nitatia roho mpya ndani yenu, Nami nitatoa moyo wa jiwe uliomo ndani ya mwili wenu, nami nitawapa moyo wa nyama. Sema moyo wa nyama. Haleluya. Unajua moyo wa jiwe ni moyo mgumu. Ukisikia kwenye wanaongelea jiwe kwenye Biblia, inamaanisha mtu mwenye moyo mgumu, mtu mwenye habadilikage, mtu mwenye unaweza kumpiga wewe ndio unaumia. Haleluya. Jiwe ukiweka hapo unaimwagia maji, ile maji itaishia nje tu, haitaingia ndani. Haleluya. Sasa Mungu iko nafananisha mtu mwenye hana moyo mpya kama vile jiwe, sababu jiwe inakuaga tu na muonekano wa nje. Chochote kinaweza kufanyika kwenye maisha ya jiwe kinafanyika tu juu, hakiwezi kufanyika ndani. Na sisi ambao tumezaliwa upya hatutakiwi kuwa na moyo wa jiwe. Inatakiwa vyote ambavyo tunasikia, mahubiri ambayo tunafundishwa, yote ambayo tunasoma kwenye Biblia yaingie ndani. Yaani maisha yetu isikuwe tu ya kuonekana nje, lakini mtu wa ndani abadilike. Sema mtu wa ndani abadilike. Haleluya. Kuna watu wana mioyo migumu. Mtu anaweza kuwa anakujaga kanisani lakini hajaokoka. Maneno ya Mungu inahubiriwa kila siku, lakini hataki kuishi yale maneno ya Mungu. Ni moyo wa jiwe. Unajua bata ukiiweka hivi kwenye maji, hayo itanaje, haiwezi kuzama. Wakati ukiwa kwenye maji, lazima maji uzame ndani ya maji. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Moyo wa jiwe. Watu wana mioyo migumu kanisani. Na mimi mara nyingi mimi nasemaga mtu mwenye ameokoka lazima ujue siku na saa na circumstance gani uliokoka. Haleluya. Haleluya. Kuna mtu mwenye umezaliwa, tangu wewe ulizaliwa wazazi wako wanakuletaga kanisani. Uliko ku école de dimanche, yani unakujaga Sunday school tangu utoto, ukawa unakuja kanisani, unafikisha umri fulani, wakakwambia ushakuwa mkubwa ubatizwe, ukabatizwa, unaanza kuimba choral, unaanza kutumikia Mungu, sababu tunakujua uko kanisani unakuwaga mpole, umekawia sana kanisani, unakuwa mzee wa kanisa, unakuwa kama fulani, unakuwa dirija wa korale, sababu umezoea kanisa, lakini hauna ile ushuhuda ya kwamba siku fulani nilikutana na Yesu, nilisikia neno ikanigonga na mimi nikachukua maamuzi ya kuokoka. Kama mimi nakwambia asubuhi ya leo, kama hauyafanyaga ile act, ile ukasikia moyo wako unaguswa, ukachukua maamuzi, yani hata kama uko kanisani miaka yote tangu ulizaliwa, niko na mashaka na wokovu wako. Bwana asifiwe sana. Mimi mwenye niko naongea mbele yako, nilizaliwa kanisani. Baba yangu hapa Bunia, nilisoma hapa Bunia école primaire kuanzia maternelle mpaka 5e primaire. Haleluya. Nilikuwa naenda hapa ku francophone. Kwanza ilikuwa kule hivi kule ku ISTB kule. Pale nilikuwa naenda école de dimanche. Tukaanza wakati chorale fulani, nikaanza imba chorale, mimi ndio nilikuwa mtoto sana ku chorale. Wakati tunatoka huku tunahama, nikaendelea vile. Lakini wakati niko naendelea kuwa mkubwa, mimi nikaelewa kwamba hii mambo ya kanisa ni uongo. Amen, amen. Nikaacha vya kanisa. Nikaacha, nikaenda, niko mwimbaji, niko musicien. Nikaenda piga muziki profane. Naanza kunywa mapombe. Naanza kutembea na watu ovyo sana. Sasa wakati niko mkubwa tayari, ilikuwa mwaka 2003 mwezi wa 7, masomo tumefunga, niko 5e secondaire. Mimi naenda vacances, nilikuwa nasomea Goma. Sasa wazazi wako Butembo. Mimi nakuja Butembo ku vacances. Nikagonjwa sana. Wakati mimi nagonjwa, wakanipeleka hospitali. Yaani nilifanya siku 3 mimi sijue kwenye niko. Haleluya. Wakati niko mgonjwa, baada ya siku 3 nikakuja kupata connaissance karudia, nyo nikakia kustuka niko kwa hospitali. Pastor wetu anaitwa Pastor Kalipi, ni wa Sebze. Alikuwa ametoka Israel, alikuwa voyage yake. Wakati anafika kunyumba kwake kunyumba, ilikuwa usiku sana mazeroer. Mke wake anamwambia, Bienvenu mtoto ya Papa Wanzire ni mgonjwa sana, yani ungesikia tu habari ya kifo yake.
Sasa pastor wakati alikuwa safarini, Mungu alikuwa yani nilikuwa naingia ingia kwenye akili yake saa zote. Wakati wote alikuwa ananiwazia tu, alikuwa ananiombea, akasema no, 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 no. Mimi naelewa kwamba kuna message yenye Mungu anataka niongee. Sitalala leo kama sijaonana na huyu garçon. Sababu ni mchungaji, akakuya kwa hospitali 1h du matin. Haleluya. Pale niko nasikia maumivu, niko nasikia kichwa inauma, niko nasikia moto humu kukifua, maki sielewe kama niko wapi. Pastor anakuja, anaanza kuniambia, na ni ufahamu ilikuwa imerudia, anaanza kuniambia sasa, kijana, Mungu ananituma hapa kwako. Anasema unatakiwa umrudilie. Haleluya. Wewe Mungu alikuumba ili umtumikie. Na hakuniambia gauche droite, akaniambia ukiamua leo kuokoka na kutumikia Mungu, Mungu atakuponya. Ukikataa unakufa. Mimi nikamwambia pastor, nimekusikia, enda kwanza, hii maneno tutaongelea kesho. Pastor akataka toka. Wakati anafika kwa mlango hivi akasema hapana. Anasema kijana, acha moyo mgumu, acha moyo wa jiwe. Ambia jirani yako acha moyo wa jiwe. Haleluya. Akaniexhorte, akakazana sana. Nikamwambia basi sawa pastor. Nikasikia tu, nikasikia kuguswa. Haleluya. Nikasikia kabisa moyo inapondeka sasa. Nikamwambia basi unajua wakati uko jeune unakuwa na buyuai, unakuwa kama wewe unajua sana. Haleluya. Nikasikia ile buyuai inanitoka hapa, mimi naona tu ngoja nisinye defete. Huyu Yesu ndio kila kitu. Akaanza kuniongoza pale sala, sema Bwana Yesu, mimi nakupokea leo, mimi nakataa shetani, sitarudia tena muziki ya dunia, sitakunywa tena mapombe, mimi naokoka, mimi nakuwa mtu mpya kwa jina la Yesu. Akaniombea, akaniombea. Nikapata alimaliza kuomba mimi nishalala usingizi, akasema mumwache alale. Wakati ilifika asubuhi 8h, nikalamuka nikasikia hakuna tena maumivu kwenye mwili yangu. Nilikuwa siwezi kujisimamisha hata hivi. Nikasimama peke yangu, nikaenda kutoilete peke yangu, nikasema mnipatie maji, nikanawa peke yangu, nikasema mnipe chai, nikakunywa chai, hakuna mtu alinikunywisha chai. Nikapona tangu ile siku kimuujiza, sababu niliokoka, nilitosha roho ya jiwe na Mungu akasema ninakuponya sababu ya umetoa roho ya jiwe. Haleluya. Mimi nakumbuka pale Butembo nilikuwa kwa hospitali fasi fulani kumlima hivi inaitwa Kitatumba. Sasa kulikuwa mkutano moja ya injili ya evangelist moja anaitwa Roger West. Mie wenye tulikuwa naimba nabo kanisani, njoo niko naimba kule kwa mkutano, niko nasikia sauti. Haleluya. Niko nasema Mungu wangu, mimi nasikia kiu ya kuanza kutumikia Mungu ishaingia, isharudia. Yenye ilikuwa imepotea. Nakwambia nilitoka kwa hospitali, sikungoya autorisation ya daktari, nikaanza kushuka, mimi naanza kutembea, mimi naanza kutembea. Benye walikuwa napata habari yangu gisi nimegonjwa, mimi nataka kufa. Bana njoo kaka moja akanikuta iko na boda boda, iko na moto. Akanikuta akasema basi unaenda wapi? Nikamwambia mimi naenda kumkutano. Niko tu na nguo moja hivi tu ya, si unajua mtu mwenyewe yuko hospitali. Akanibeba kumoto, akanipeleka mpaka kumkutano. Haleluya. Pale kumkutano wakaita tena wagonjwa waombewe, nikasimama. Nikwambie nilitoka kumkutano nikaenda kunyumba, sikurudia tena kwa hospitali. Haleluya. Mimi nataka nikuambie roho ya jiwe inakuzuiaga kuona baraka za Mungu. Ile shida uko nazo ni sababu umezoea Mungu, umezoea kanisa. Unakujaga hapo unahubiriwa, unasema ile mahubiri ni ya fulani. Wewe ushajua kila mtu, unajuaga ile ni ya fulani, ile ni ya fulani. Mimi nakwambia acha roho ya jiwe. Kila neno yenye natoka kwenye madhabahu ya Bwana inakuja, jua kwamba ni yako. Ni lazima uambie Mungu hii neno iniingie na ibadilishe maisha yangu kwa jina la Yesu Kristo. Haleluya. Haleluya. Toa roho ya jiwe. Badilika, niko nakwambia. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna watu kazi yao ni kuja hapa kanisani kudistract watu. Kuna watu kazi yao ni uchawi ya kuzuia hata mtu asiamke asikuje kanisani. Kuna maroho ziko huku kuma quartier, ziko kuma avenue huku, iko naleta mabariere, inaweka kizuizi hivi kabisa mtu asiingie kanisani. Mtu anaingia humu akili inasafiri. Bwana asifiwe. Acha Mungu aondoe roho ya jiwe ndani ya kila mtu na mtu upondeke. Neno la Mungu likuwa linapata nafasi ya kuingia na kuleta mabadiliko kwenye maisha yako. Pigia Yesu makofi. Niko naongelea kwamba jana haina kesho. Kitu cha tatu ambayo inaonyesha kwamba mtu huyu hana jana, Yaani maisha yake ya jana sio sawa ya leo na ya kesho. Ni kwamba ni mtu mwenye anajua kusema ukweli. Haleluya. Ni mtu mwenye hakuna tena maneno ya uongo ndani yake. Jina la Bwana lisifiwe sana. Haleluya. Andika kitabu cha Wakolosai sura yake ya 3 mstari wa 9 hadi mstari wa 10. Mimi nasoma kwa jina la Yesu. Biblia inasema msiombeane uongo, msiambiane uongo, kwa kuwa mmevua kabisa utu wa kale pamoja na matendo yake, mkivaa utu mpya unaofanywa upya upate ufahamu sawasawa na mfano wake yeye aliyeumba. Amen. Amen. Utaandika tena kitabu cha Mathayo sura ya 5 mstari wa 37, mstari wa 37. Inasema ukisema ndiyo basi iwe ndiyo, na ukisema hapana basi iwe hapana. La lolote zaidi ya hayo hutoka kwa yule mwovu. Amen. Haleluya. Biblia inatuambia kwamba tuvue utu upya. Mtu mpya wanamjuaga kwa maneno ya midomo yake. Bwana sifiwe. Mtu mpya wanamjuaga kulangaje yake. Kuna kwa tofauti. Nasema ni Mathayo ni sura ya 6, sura ya 6 mstari wa 37. Bwana sifiwe sana. Mtu mpya wanamjuaga kwa maneno yake. Mama mwenye ameokoka hata kule nyumbani utasikia resulta ya mama mwenye ameokoka, utaisikia kwa watoto wake. Bwana sifiwe. Mama ndio anakuaga na watoto wakati wote. Ukisikia mtoto mwenye anazoea kutukana, ukisikia mtoto anaongea maneno mazito mazito, jua ule mtoto anasikia ile maneno kutoka kwa wazazi wake. Bwana sifiwe. Haleluya. Kwa hiyo maneno yako lazima ionyeshe kwamba wewe sio mtu wa zamani. Biblia iko nasema ndiyo yako na iwe ndiyo, hapana yako na iwe hapana. 37. Ni Mathayo ngapi? 5. Ngoja mimi nani yangu ni 5, basi itakuwa 5. Kuna mtu amepata asome? Ni 5. Amen. Amen. Pigia Yesu makofi. Niko naongelea wasema uongo. Haleluya. Unajua unaweza kudanganya watu lakini hawezi kujidanganya na hawezi kudanganya Mungu. Bwana sifiwe sana. Wakati kanisani mimi najua ukiuliza wale wenye wanatunzaga pesa za kanisa, wakati hii ujenzi imeanza, wewe umesema utatoa saki 10 ya sima. Mimi nataka niulize zile saki umeshatoa? Haleluya. Haleluya. Mbona mnakuwa wapole wapole hivi sana? Yaani nikwambie, Biblia iko nasema ndiyo yako na iwe ndiyo. Wakati unafanya kitu usilazimishwe. Wakati unafanya kitu usiseme ngoja nifanye ili wasione kama sikufanya. Usifanye masambla. Mwenyewe anakuhitaji kuona kweli yako, mwenyewe unahitaji kufurahisha, sio sisi, haiko kufurahisha pasa, lakini fanya kitu kenye unajua Mungu wa mbinguni atakufurahia. Haleluya. Usikuwe unafanya vitu par formalite. Kuna mwingine ulikuja hapa, ngoja tu niende, wasiseme semene isiishe na siaenda. Unajidanganya, haukutudanganya sisi. Na hauna baraka yoyote, sababu ulikuja sio sababu moyo ilikusukuma. Haukusema ndio. Unakuja hapa kufanya, roho yako iko nakwambia hapana, hapa umekuja kusema ndio. Unajidanganya. We ni muongo, we ni muongo. Badilika. Hello. Haleluya. Mimi Mimi nishakaona mtu iko na video fulani hivi niliona hapa juzi juzi kwa mitandao. Mama mkubwa tena amekaa kiti ya kwanza, ilikuwa kama mkutano gani hivi. Inakuwa muda wa sadaka, biko napitisha kitunga ya sadaka. Yeye anashtuka hivi kwamba imefika karibu yake. Hana kitu kumkono, kisha anafanya hivi, anaingiza mkono hivi mkitunga, anakuwa sasa mwenye ameachilia kitu. Wakamkumbe wa cameraman, mkwe na zoom watu wa kutudanganya huko kanisani. Anafanya hivi, anaondiria alitoa kitu na hana kitu. Umekamata envelope alafu unabakia nayo kule kunyumba. Au unaileta hamna kitu, unadanganya nani? Bwana asifiwe sana. Haleluya. Biblia iko nasema baba wa waongo ni shetani. Kila msema uongo ni mpagani. Ukiona huyu mtu amewahi kunidanganya, tena anakudanganya na anajua kwamba ni uongo. Yaani huko unasema uongo, unaona hapa kabisa mimi navaa chemise sijue ni ya vert. Wewe unaenda sema ni bleu na una confirme kabisa alivala ya bleu, ya bleu, ya bleu. Basi unaaminisha watu ni bleu. Ujue kwamba wewe na shetani mko sawa sawa. Haleluya. Haleluya. Kuna nyimbo moja hivi ya dunia wanasemaga se waongo na walozi ni watu wa kuchoma. Yaani nikwambie muongo ni mtu hatari sana kwenye maisha. Mtu wa kuongea uongo usikuwe naye confiance. Mtu mwenye ashakudanganya kumaisha, amekudanganya mara ya kwanza, unaona gisi huyu anaongeaga maneno 10, lakini kui 10 kunaweza kuwa tu 2 ya kweli. Ule mtu usikuwe naye confiance, usimwaminiage hata siku moja. Mungu aturehemu kabisa. Haleluya. Haleluya. Biblia inatuambia kwamba tuvue mtu wa zamani. Mtu mwenye ameokoka asemage uongo. Wakati unakuja kanisani umechelewa, unadanganya. Ibada inaanza 6h, 5h45 ndio ibada ya asubuhi inaanza. Na kiongozi wa ibada naye amechelewa. Hata Biblia inasema wawili watatu wakikusanyika kwa jina la Bwana, yuko katikati yao. Hata kama hakuna kura, mmekuwa wawili, anza ibada, usidanganye Mungu. Haleluya. Hii mafundisho inaonekana kama ya kitoto fulani, lakini ni mafundisho ya msingi yenye inaweza bariki na kubadilisha maisha yako. Wanawake ndio mashampio kuongo. Wanawake, hey, mimi nakuwa nasikiliza mwanamke na niko na jireserve. Amen, amen. Haleluya. Wanawake mko na madeni kupita wanaume. Mshasha njema njia unapitaga huku, huko unaenda hapa karibu, lakini fo uzunguke huku, unadanganya nani? Lipa deni ukuwe huru. Tena deni ya tomate, deni ya mafuta, deni ya nani? Lipa ukuwe huru, acha uongo. Oh, kesho, kesho. Kesho ya wapi? Haleluya. Shangilia Yesu. Biblia iko nasema kwenye kitabu ya Warumi sura yake ya 6 mstari wa 4. Inasema, basi tulizaliwa pamoja naye kwa njia ya ubatizo katika mauti yake, kusudi kama Kristo alivyofufuka katika wafu kwa njia ya utukufu wa Baba, vivyo hivyo na sisi tuenende katika upya wa uzima. Amen. Andika tena kitabu ya Marko sura ya 27 mstari wa 3. Marko, hii ni nyingine, Marko sura ya 8 27. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Mtu mwenye amezaliwa na Kristo, mtu mwenye amekufa na kufufuka na Kristo, lazima awe mtu mwenye amebatizwa. Haleluya. Kubatizwa hii tunaendaga kubatizwa kwa maji mengi, hapana hii ya kuwekea mtu maji ya kukichwa hapa. Haleluya. Ni mfano ya kufa na kufufuka na Kristo. Haleluya. Yaani kenye mimi nataka maanisha kwamba We mwenye umeokoka lazima ukuwe umebatizwa. Ile kubatizwa ni témoignage unaweka hadharani, unaambia dunia, unaambia mapepo, unaambia rafiki zako wa zamani, unaambia familia yako, unawaambia mimi siko tena mwenzenu, mie nakufa na Yesu na mimi nafufuka na Yesu Kristo. Haleluya. Haleluya. Njoo kwenye hii usomi wa Marko, siku moja Yesu iko nauliza wanafunzi wake. Anasema hivi, huku watu wanasemaga mimi niko nani? Yesu alitaka ajue témoignage yake. Haleluya. Yesu alitaka ajue kama watu wanamshuhudia namna gani, kama watu wanamuona kabisa yeye ni mtoto wa Mungu wa kweli au ni pepo fulani. Yesu alitaka naye ajue. Haleluya. Anauliza wanafunzi, anasema hivi, watu wanasemaga mimi niko nani huku? Banaanza sema, wengine wanasemaga huko Elia, wengine wanasema huko kama nani. Banaanza sema wale wanabii wa kale. Mie kwangu mimi inakuwa kama vile ni témoignage, ni ushuhuda mzuri. Haleluya. Sababu wale wa manabii wa kale walikuwa wanafanya mambo mazuri, walikuwa wanafanya miujiza, walikuwa wanatumikia Mungu, ni watumishi wa Mungu wa kweli. Kwa hiyo wakaanza kumfananisha na wale, sababu hawakuwa na ufunuo kwanza. Haleluya. Haleluya. Kisha Yesu akauliza sasa, anasema na nyie mnasema niko nani? Bwana asifiwe sana. Haleluya. Iko sagisi mimi naweza uliza mume wako, nise hivi mke wako ni nani? Nauliza bwana yako, hivi bibi yako ni nani? Bwana asifiwe sana. Kuko yenyewe atakuwa atasema kufuatana na gisi anakujua. Na kuna ingine anaweza anafunuliwa. Bwana asifiwe. Ndio Petro akasema, anasema wewe ni mwana wa Mungu. Kenye mimi nataka sema ni nini? Ni kwamba usifikiri umeokoka ili tu uende mbinguni. Amen, amen. Umeokoka ili maisha yako, ushuhuda wako ikuwe pia iwavutie wengine kuja kwa Kristo. Bwana asifiwe. Mbona hamko nasema amen? Mnakuwa baridi, mmejikunja, mbona hakuna baridi sasa hii? Haleluya. Sikia, wakati umeokoka jitahidi sana usianguke. Ambia jirani yako usianguke. Biblia iko nasema mtumishi wangu ataanguka mara 7 na mimi nitamuinua. Sawa, ile ni promise ambayo Mungu ametupatia. Lakini mimi niko nakwambia kwamba usianguke. Amen. Mtu mwenye umeokoka, mie wakati mingi mimi nakuwa nasema Mungu nisaidie nisifanyage erreur kwa maisha. Haleluya. Nimefika hapa Bunia, mie kwa akili zangu nilikuwa najua kwamba Bunia hakuna mtu mwenye ananijua. Kama ni mwenye ananijua ni watu wachache tu benye tunaongeaga nabo, tushakaonana. Mimi najua tu wale tushakaonana ndio wananijua. Bwana asifiwe sana. Sasa nilikuwa nafanya seminari fasi moja hivi, nikaona Evangelist Wilson anakuja. Wakati wanatambulisha wageni, anasimama anasema na mimi nimekuja kusikiliza huyu mhubiri, mimi namuonaga kwa video, mimi namuonaga kwenye mitandao. Yeye alipata habari, alipata tu kuma group ya WhatsApp, akasema, akaona kwa tangazo gisi nitakuwa hapa Bunia. Akasema ngoja niende kumsikiliza ule mhubiri. Sasa imagine kama ningekuwa bandi nishaka muibia, nishakafanya kosa fulani, ingemvutia kweli? Bwana asifiwe sana. Haleluya. Mimi nataka niseme na wewe kitu gani? Mtu mwenye ameokoka kuwa sasa mwenye unabeba mayai. Sema mayai. Yaani mtu mwenye amebeba mayai unatembeaga hivi isianguke, sababu ikianguka chini inavunjika. Haleluya. Unakuwa sasa mwenye unatembelea juu ya kioo. Yaani tembea unajua kwamba yani nikifanya kosa dunia itasema, Mungu ataaibika, jina la Mungu litaaibika. Kwa hiyo sina droit ya kufanya kosa. Haleluya. Hapana kujiachaacha, usijiexpose. Unakuta hapa watu biko natukana na wewe unaingia pale. Wewe ushaokoka, hauko tena mtu wa kuchanganyana na watu wengine. Jitenge, jitenge. Yaani ule mwenye atakuona kule aseme, wanatufuate mfano ya huyu. Wewe nani atafuata mfano wako? Nakuuliza nani atafuata mfano wako? Bwana asifiwe sana. Haleluya. Nikwambie hii dunia saidi, unaona kamera fasi yote kwenye mimi nahubiriaga, kamera inakuaga.
Na mimi natembeaga siku zote niko naambia Mungu nisaidie, hizi kamera, hii yenye niko nafanya njoo itanitraire tu. Kwenye uko nafanya we mama kiongozi, we mwimbaji wa korale, kenye uko nafanya njoo kitakutraire tu. Kwa hiyo tembea sasa mwenye anabeba mayai, acha kufanya mizaa. Bwana yetu atusaidie sana. Haleluya. Haleluya. Tengeneza ushuhuda wako. Amen, amen. Ushuhuda. Siku moja hivi nilikuwa na mgeni. Ule mgeni amekaa kwa hotel. Akanipatia address, niko kwa hotel fulani, chambre namba fulani. Basi nikaenda pale. Wakati mimi nafika niko naingia ku reception, ule dada wa reception alikuwa ananijua gisi niko mtumishi wa Mungu. Amen, amen. Ye mara moja, unajua wale watu wa ku reception ni mtu mwenyewe anawafundishaga lazima ukuwe na siri. Hata kama ni baba yako alikuja hapa, hauruhusiwi kuambia mama yako, papa niliona mama kule kwa hotel. Lazima utunze siri. Amen. Njoo deontologia ya kazi. Ni kama vile doctor. Doctor haizi anza tangaza aseme fulani iko na magonjwa fulani, lazima atunze ile siri. Ni kama vile pastor, ukija kumwambia pastor niko na shida hivi na hivi, pastor haizi simama hapa aanze sema mama fulani si mnamuonaga pale, ule mama ni mgonjwa iko na shida, oh ule pale mumtoshe kukipasteri. Haleluya. Sasa ule dada akajua huyu ni mtumishi. Sikia, kwanza hakukuwa na deontology. Akaanza akanitanguliza anasema Bwana sifiwe mtumishi. Haleluya. Kisha nikamwambia ndio Bwana sifiwe, habari yako mzuri. Nikamwambia mimi nakiaona mtu fulani iko kushambre namba fulani. Akasema akafurahi, akasikia kufurahi. Anasema mtumishi, ba pastere mingi wanakuyaga hapa kufanya bushirati. Sababu nika hoteli fulani hawezi wazia kama kwa hoteli. Kwa pastere mingi anasema unaona hata hizi magari ziko pale nje. Kuko magari ya bapastere sasa hivi iko mashamba. Wakati mimi nilikuona, nilikusalimia Bwana sifiwe. Juu kama ulikuwa na programu ya rendezvous na mwanamke hapa uiache. Ujue kama mimi nakujua uko mtumishi. Haleluya. Haleluya. Pale nikashtuka nikasema manake hakuna droit ya erreur. Sema mimi sina droit ya erreur. Mimi nakwambia ukitoka hapa unaenda kule kukazi, jua kwamba maisha yako, kuongea kwako, kutembea kwako, matendo yako lazima ikutambulishe. Haleluya. Kama umeokoka kweli kweli au haujaokoka. Sema Mungu nisaidie. Sema kuna watu wanasubiriaga tuanguke tu. Pastor akifanya erreur, utaona gisi video zitatembea. Wakati anafanyaga mazuri hazitembeaki. Mahubiri hakuna mwenye taipartager hapa. Utabakiana kwa telefone yako utaizima. Mimi ukipata tu kwamba pastor fulani balimkamata na mke wa fulani, ona gisi itatembea. Ona gisi itatembea. Wewe mwenye umeimbaga hapa kanisani, itatembea. Tunapata mavideo ya mabukavu kule, ya mawapi, mtu mwenye aujue. Sababu tu ni mtu mwenye ameshuhudiwa kwamba ameokoka. Akifanya kakosa, itatembea, atakuwa star mabetizi. Bwana tusaidie sana. Haleluya. Haleluya. Jambo la kufuata ni kwamba mtu mwenye ameokoka, Kristo Yesu ndio anapaswa kuwa mfano wako. Amen. Amen. Kristo ndio mkamilifu wa kweli. Amen. Kristo aliishi hapa duniani miaka 33. Hakuna siku alifanya dhambi. Hakuna siku alikwaza. Hakuna siku alifanya kitu kibaya. Haleluya. Na Paulo yuko nasema tumuige yeye. Mimi napendaga mchungaji wa kusema tumuige. Bwana sifiwe sana. Wakati mimi nafundishaga waimbaji, niko namfundisha kuimba alto, niko namfundisha kuimba tenor. Mimi naimbaga ile alto na mimi namwambia imba gisi mimi naimba. Haleluya. Sababu ukiimba gisi naimba, hautaimba vya kwako, utakuwa umefanya kitu kizuri kenye nilikufundisha, ukikipratike utakuwa kitu kizuri. Bwana sifiwe sana. Kwa hiyo mimi nataka sema mimi na wewe ambao tumeokoka, mfano wetu ni Kristo. Kwa nini mimi nakwepa kusema watu? Sababu watu tuna madhaifu. Sema amina. Watu tuna madhaifu. Kuna watu wenye tuliona kama mifano, lakini nyuma walikuja kufanya makosa na ukajificha, haukutaka hata wajue kama unajuana na ule mtu sababu ya mambo ambayo aliyafanya, mwenye ulikuwa unachukulia kama mfano. Haleluya. Kuna mchungaji mwenye ulikuwa unaona kama mfano, lakini sababu naye ni binadamu, naye anaweza fanya kosa. Kwa hiyo ukisema kwamba yeye ndio kila kitu kwako, siku atakosea, wewe utavunjika. Kwa hiyo acha kuangalia yule mwanadamu, angalia Kristo, angalia Kristo, sababu Kristo yeye hakoseage, Kristo hajawahi kufanya dhambi. Kristo ndio mfano mzuri wa kuiga. Haleluya. Mtu mwenye amezaliwa upya mfano wake ni Kristo. Bwana tusaidie sana. Haleluya. Haleluya. Manabii, maprofeti hizi siku yani ni madega. Wachungaji hizi siku ni madega. Amen, amen. Haleluya. Haleluya. Niko nahubiri injili ya Kristo inayoleta wokovu. Bwana tusaidie sana. Lazima mfano wetu uwe Kristo. Kama Kristo ni wa upendo, lazima upendo uonekane ndani yetu. Kama Kristo ni mpole, anajua kusamehe, lazima msamaha ionekane katikati ya Wakristo. Juzi nilikuwa nasema, we mama, wewe baba, unaweza omba miujiza sana. Hautaona ile miujiza sababu haukuiga Kristo. Kuna mfano wa baba moja hivi, walikuwa baba wawili, walikuwa waombaji kanisani kwetu. Lakini walikuwa na level mbili ya maisha tofauti. Ule baba mmoja alikuwa tajiri. Tajiri kabisa, watoto yake wanasomeaga Bulaya, iko na pesa, iko na mamagazin, iko na pesa, iko na maentreprise. Alafu ule mwenzake iko pale anapigika, anakosaga hata pesa ya kulipa nyumba. Alafu ni marafiki, wanaendaga mlimani pamoja, wanaomba, wanafunga pamoja, wanapenda Mungu kweli. Haleluya. Lakini ule baba tajiri, mtoto wake mmoja alikuwa anasoma Amerika. Mtoto wake garson. Na ule mtoto amemaliza masomo, ule baba alimtuma kule ili akimaliza masomo arudie akifanya kazi yenjo atakuwa heritier, aendelee kufanya kazi ya ma entreprise yake. Sasa wakati ule garson ashamaliza masomo, ashakuwa homosexuel. Ye mwanaume ashaolewa na mwanaume mwenzake kule. Babake yuko namuita mtoto wangu, asha shanje na jina, asha shanje na sauti. Iko naita papa, papa. Baba nasikia si huyu ni mtoto wangu, ni garson au ashajifanya mwanamke. Hii dunia iko na mambo. Haleluya. Haleluya. Dunia hii ishachafuka, nakwambia rafiki zangu. Dunia imechafuka. Sasa ule baba akaja kwa ule rafiki yake akamwelezea shida, mtoto wangu, mtoto wangu hivi hivi. Ule mwenzake akamwambia, baba, si tuombe, tuingie maombi ya siku 3 tumuombee. Wakaenda maombi ya kufunga siku 3. Wanaomba, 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 basi maisha ikaendelea. Mungu atatenda, wanaamini Mungu atatenda, Mungu atatenda. Hali ikaendelea kuwa vile vile. Ule baba mwenzake akasema, bwana, twende tena maombi kwa ajili ya mtoto wako. Wakaenda tena maombi ingine ya kufunga siku 3. Wakaomba, wakaomba, wakasema Mungu atatenda. Wakati wako kwenye maombi kule, Mungu akawa anaongea. Haleluya. Mungu akawa anaongea na huyu tajiri, anamwambia asema, lakini wewe uko naomba nini? Uko naomba nini? Yesu anasema kama uko na nguo mbili na mwenzako hana, mpe moja. Amen, amen. Wewe uko na pesa, uko tajiri, uko na maentreprise. Huyu baba mwenzako iko na kuchukulia kwa maombi, anafunga kwa ajili yako. Na akitoka hapa kwenye maombi hajui atenda fungula na nini. Wewe kwako meza imejaa, hana hata nyumba ya kwake. Mungu akamlazimisha ule baba, anasema sasa nikuambie kenye ufanye, huyu baba mwenzako huyu umpatie nyumba. Hapana nyumba ya kupanga, umpe nyumba na umpatie dokima ya nyumba, sababu kuna nyumba nyingi sana. Umpatie moja, umpe ikuwe yake, umpatie na gari, umpatie ikuwe yake, umpatie na pesa yenye ataanza nayo biashara. Kwenye unaendaga, kama unaendaga shine, unaendaga wapi kununua mizigo, umuonyeshe njia, umfundishe kiote kenye unafanyaga, naye akuwe tajiri kama wewe. Ilikuwa unajua matajiri usikuwa na watamani, ni wachoyo kukupita.
Wewe unaweza nipatia pale, nikwambia nipatie 1000 francs, utanipatia facilement. Sawa, kama uko na 2000, wewe kukata ile 2000 par deux ni simple kwako. Lakini ule tajiri kutosha kuile 1 million yake, kutosha tu $100 ni majaribu. Haleluya. Haleluya. Siku moja hivi kanisani kwetu, mimi napokea wageni pastor, wanatoka Amerika. Watu wazima biko na mapesa. Na mimi ile siku nikasema leo sadaka itaongezeka. Si unajua sema pastor tunakalikila, mimi najua kukonte sadaka iko mkitunga tu pale. Niko na konte kisi mko natoa hapa ma 500 francs ma 1000 francs. Niko nazikonte. Haleluya. Haleluya. Sasa unafikiri nikufanyie unafikia nini? Wewe usipotoa unafikiri pastor atatembea na miguu miaka yote hii? Yeah. Hivi huyu baba mzima mkimnunulia voiture mnasema papa tunataka hii mwaka iishe. Tuache hata kama tuko najenga, hata kama tuko na maprojet, tunataka tununulie kwanza mchungaji wetu voiture. Utakuwa umekosea kweli? Mbona mnakuwa una huzuni? Mtakuwa mmekosea. Roho Mtakatifu asaidie, aendelee kuwaongelesha hii kitu. Amen, amen. Mie sipendagi nikiona pastor anatembea na miguu. Kwa kweli, hata kama kwake ni hapa anaishi hapa kukanisa, lakini akienda kuvile aende na gari. Mnatia pale logo ya CEPAC. Pigia Yesu makofi kama tuko pamoja. Amen, amen. Huyu baba akafanya gisi Mungu alimwambia. Akapatia ule mwenzake nyumba, akampa gari, akampatia pesa, bakavoyage naye. Ule baba naye tukaona anafungula magazin. Maisha yanabadilika tu kusiku. Wanaanza muita Freemason. Hakuna Freemason, Mungu amemkumbuka tu. Kuna mtu aliiga mfano wa Kristo. Kuna mtu aliiga anasema siwezi kubakia na magari, manyumba zenye hazina kazi, na mtoto mwenye nilikuwa nataka akwe héritier ashaharibika, acha ni partager. Wakati amefanya vile, Mungu akagusa ule mtoto kwenye alikuwa kule, akafanya accident, alikuwa anatoka kunywa mapombe, akapata ajali. Kupata ajali akapoteza connaissance, akaenda jikuta iko hospitali. Baba akapata habari mtoto wako anagonjwa, akaita pasta moja kule. Pasta alikuwa kwenye province nyingine, akapanda avion, akakuja mpaka province ule mtoto alikuwa, akakuja kumuombea. Akaanza kuongea naye, anasema unajua kama umepona kifo. Ule naye aliokoka gisi na mimi niliokoka. Ya ubishi. Acha hii maisha. Acha hii maisha. Mungu anakuhitaji. Akaanza kumexhorter. Ule garso akasema ndio, mimi nakubali. Mimi napokea Yesu. Mimi narudia mwanaume. Mimi naachana na hii maisha. Akaokoka ile siku, akaita baba yake, papa nisamee kama mwana mpotevu, niko tayari kurudia nikifanya kenye kilifanya unanituma huku. Haleluya. Unaweza pigia Yesu makofi. Haleluya. Ule garso akawa ameokoka sababu ya kenye baba yake alifanya. Ukiiga mfano wa Kristo, nikwambie kuna milango itafunguka kwenye maisha yako mpaka utashangaa. Haleluya. Kuna umaskini ingine unapitia sababu ya uchoyo. Kuna tabu zingine unapitia sababu ya matabia haujataka, hautamani. Mimi miongoni mwa watu ambao mimi napokeaga kila siku, mpasa niko na shida hii na hii, pasa, yani kama naweza pokea watu this, yani mmoja tu ndio atasema kitu ya maana ya kiroho kwamba mimi natamani nitumikie Mungu, mimi natamani nijue Mungu, natamani nifanane Mungu, niombee nitoke kwenye. Ni wachache tunaombeaga vitu vya mwili, niombee kazi yangu, niombee bwana yangu, niombee watu, vitu vya kupita. Hauombeage maisha yako ya kiroho kwamba niombee nifanane na Kristo. Ndio inapaswa kuwa maombi yako ya kila siku na kila saa. Kristo sio masikini, ukimfanana atakupatia utajiri. Oh, sema amene. Jambo la mwisho tumalizie tu ni kwamba usifikirie tena mambo ya zamani. Haleluya. Usifikirie tena mambo ya zamani. Andika kitabu ya Isaya 43 mstari wa 16, 18 na ule wa 19. Isaya 43 haya yake ndogo 18 na 19. Nasoma kwa jina la Yesu. Msikumbuke mambo ya kwanza, wala msiyatafakari mambo ya zamani. Tazama, nitatenda neno jipya, sasa litachipukaje? Litachipukaje? Hamtalijua sasa. Nitafanya njia hata jangwani na mito ya maji nyikani. Amen. Haleluya. Haleluya. Biblia inatuambia tusifikirie tena mambo ya zamani. Haleluya. Unajua mtu mwenye amefanya mabaya sana, kama umeokoka, kama umempatia Yesu maisha yako, amini ya kwamba Mungu ashakusamehe na ile ya kale imepita. Bwana sifiwe. Shetani kazi yake ni kukushtaki. Shetani kazi yake kukuelewesha kwamba haujasamehewa. Shetani kazi yake kukukumbusha we uliua, we ulifanyaga hivi, we ulitoa mimba. Njo kazi ya shetani kukukumbusha. Hataki uishi msamaha wa Yesu, hataki uishi ule upya ambao Yesu amekufanya. Kwa hiyo kenye atafanya, atakuwa na kukumbusha ya zamani, ya zamani. Nakwambia kuanzia leo, shetani akikukumbusha ya zamani, mwambie Yesu ashanisamehe. Haleluya. Nasema hata kama ushaua, Yesu ashakusamehe. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Na mimi nakupatia ingine ushauri, acha tabia ya kuwa na hukumu watu. Sababu watu ambao walokole ambao mnakujaga kanisani, yani nyie ndio mnakuwaga kama vile huko na funguo ya mbinguni. Nyie ndio mnajua wenye watendaga mbinguni na wenye hawataenda. Nyie ndio mnajua huyu anafanana hivi huyu. Nani alikuambia wewe uko sekretari wa Mungu? Kama ule dada alikuwa anaishi maisha machafu, amesimama hapa ameokoka, amebatizwa, wewe ni nani umnyoshe kidole kusema kwamba ni mtenda dhambi? Wewe uko na utakatifu gani ya kujua kile ambacho Mungu ashasamehe? Fulani haizi enda mbinguni, mwenye anafanyaga hivi. Nani alikuambia mbinguni kuko masheria zile ya kusema mwenye anafanyaga hivi hataenda mbinguni? Juzi hapa mimi naona jamaa moja hivi ameoa tu, amefanya mariage kama miezi, hayafanya hata mwaka ya mariage. Anaposte pale anaandika aseme ba divorce bote hamtendaka mbinguni. Nikasema Biblia inasema hivi, ukikuta bibi yako anafanya usherati, ukiweza kumsamehe, msamehe. Ukishindwa kumsamehe, si unafanya nini? Sasa njoo usiende mbinguni. Wewe unajituma unaandika andika pale. Wewe ndio sekretari wa Mungu akisema wewe ndio uko na clear kusema ya kuingiza watu mbinguni. Muache hizo tabia nyinyi walokole. Muuzikome kwa jina la Yesu. Naona mama moja hivi anakataa kijana wake aoe fie. Tena anaenda ku television, mimi sitaki mtoto wangu aoe huyu mwanamke. Bana muuliza kwa nini? Anasema huyu mwanamke alikuwa kambaraga, huyu alikuwa kamalaya. Nilimwona anakuja shuhudia kwa kanisa, anashuhudia gisi alikuwa kanaishi zamani, kisha mtoto wangu hawezi oa mwanamke. Alikuja shuhudia maneno alikuwa anafanya zamani, ameokoka, amekuwa kiumbe kipya. Wewe ni nani uanze kusema kwamba hastahili? Haleluya. Haleluya. Muache hizo tabia. Benye watenda mbinguni Mungu ndiye anawajua. We tengeneza maisha yako, tengeneza mwenendo wako, tengeneza tabia yako, we ndio uende mbinguni. Acha kufuatana. Mbinguni ni binafsi. Sema amen ya bien. Sema amina ya bien. Acha kufikiria ya kale. Bwana atusaidie sana. Kitu cha mwisho nataka sema kuhusu kufikiria ya kale. Jana nilitoa mfano, unaweza kuwa huko hapa umewahi kuvunjika moyo. Huyu kaka amekupenda, nyuma anakudecevoir. Mwingine nyuma anakuvunja moyo, mwingine anakuvunja moyo. Yaani uko na makumbukumbu mbaya na watu fulani hivi. Haleluya. Inakufikisha hatua ya kusema mie sitapendaga tena mwanaume. Uko nafikiria ya kale. Amen, amen. Kama ule wa jana alikuvunja moyo, kuna mwingine Mungu atakutanisha naye leo ni mzuri sana kuliko ule wa jana. Kwa hiyo achana na ule wa zamani, Mungu atafanya jambo jipya. Kama ulifanya kazi fulani jana, haikufanyika, haikuleta matunda, ulipambana, ulipambana, ukapata hasara, ukapoteza, haimaanishi ya kwamba ndio mwisho utakuwa unapoteza, ukasema mimi sitafanya tena, mimi nabakia zangu hivi. No, jaribu tena na tena na tena. Mungu anasema na ahadi ya kwamba atafanya jambo jipya.
Nakuombea leo Mungu akufanyie jambo jipya kwa jina la Yesu Kristo. Kenye ulikosa jana Mungu akupatie leo. Kwenye ulishindwa jana Mungu akuwezeshe leo. Kwenye ulianguka jana Mungu akusimamishe leo. Kwenye uliharibu jana Mungu akupatie kutengeneza leo. Mungu akufanyie jambo jipya. Mungu aondoe jina ya zamani akupatie jina mpya. Mungu aondoe reputation ya zamani akupatie reputation mpya. Mungu aondoe tabia ya zamani akupe tabia mpya. Mungu aondoe mtu wa zamani akupe utu upya. Sema anapokea utu upya. Simama tuombe Mungu. Haleluya. Haleluya. Mimi nataka niombe na mtu mwenye anasema leo mimi nataka Mungu anifanye kuwa mpya. Haleluya. Haleluya. Siseme kwamba hujaokoka. Na hata kama ushaokoka, wewe mwenyewe unajijua wewe peke yako tu. Amen, amen. Unajua siku moja hivi tena ilikuwa mama alikuwa anahubiri. Wakati yule mama anahubiri akaita watu waokoke. Nikaona wazee wa kanisa njoo wakaanza pita mbele. Watu wakasema ya anaharibu, anaharibu. Anaharibu nini? Haleluya. Anaharibu kitu gani? Ule mzee yuko anatengeneza ya kwake, yeye aende mbinguni yake. Sasa wewe kama uko na jije pale, nimemwambia mwache ile tabia ya kujije, ya kusema ya ule naye anafanya hivi, ule wewe na wewe jiangalie na wewe unafanyaga ya wapi? Amen, amen. Amen, amen. Ukisikia kutengeneza tu, unaweza kupiga magoti na kuanza kulilia Mungu pale kwenye huko tu, na kuanza kulilia Mungu na kuambia Mungu, unifanye mtu mpya. Unifanye mtu mpya, nipatie tabia mpya. Nitoshe kwenye mazoea. Mazoea inatesa Wakristo. Kuzoea, kuzoea, kuzoea kanisa, kuzoea maombi, kuzoea watumishi. Lazima Mungu abadilishe, akuondolee ile tabia. Anza kujiombea kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Jehova utusaidie. Roho Mtakatifu tusaidie. Ninakuomba tena siku ya leo Bwana, nina renouveler engagement yangu na wewe, nina renouveler tena engagement yangu na wewe. Renouveler engagement yako na Yesu. Renouveler engagement yako na Yesu. Fanya matengenezo yako na Yesu. Fanya matengenezo yako na Mungu. Baba, tunatengeneza tena siku ya leo. Tunaomba utukubali Baba. Tuko wadhaifu, wakati mwingine circumstances za maisha zinatuchanganya, zinafanya tusijue.
Karibu.